Kuna watendaji. Hawa watu ni muhimu sana kuwatumia kwenye matatizo kama haya kuliko kujichukulia sheria mkononi. Mtu hata kama amekukosea kiasi gani, mpeleke kwenye vyombo vinavyohusika, kwenye uongozi, waambie huyu ana tabia moja mbili tatu, watamkalisha, watamuonya, ikishindikana analetwa mpaka kwetu sisi polisi. Kitendo cha kuchukua sheria mkononi ni kinyume kabisa na haki za binadamu.
Niko hapa kwenye tukio la mauaji ambalo kuna mtu ameuawa kwa kuhisiwa wizi akiwa amechomwa moto. Lakini katika matukio ya uuaji hususan kwa tukio lenyewe nilivyoliona ni kwamba limefanyika nje ya kata yangu na kitongoji changu, nikiwa na maana kwamba linaonyesha limefanyika kata Ichenjezya, ambapo baada ya tukio kutokea walipomkamata na kumuua wamekuja kumrushia kwenye kata yangu, hasa kitongoji cha Isangu. Ile tukio ni la mara ya pili. Iliwahi tokea lingine, aliiba matula akaja kurushwa na Ngondo nani na Udinde, kitongoji cha Udinde Hasanga. Kwa ni tukio la pili kwenye matukio kama haya ambayo yamekuwa yakifanyika na kisha tuseme wanatusingizia sisi. Ndio kama mlivyoona hapa waandishi wa habari kwamba baada ya tukio kutokea hata polisi wenyewe wamejiridhisha katika hilo kuona kwamba mauaji haya hayakuanzia hapa. Kwa huku ni kama liletwa tu marehemu baada ya kuuawa huku.
Sina jipya zaidi kwa maana tayari mimi naitwa Abraham Nyingi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Isangu. Natumaini kwamba mheshimiwa wangu diwani ya kata ya Sanga ametoa rai na mkuu wa kituo cha polisi kwao kwa ajili ya kuelimisha juu ya umma kwamba jamaa tusichukue sheria mkononi. Elimu imefika, lakini kwa tukio ambalo imetukia hili kama mheshimiwa alivyoeleza ni kwamba ni tukio ambalo la kushangaza sana katika mtaa wangu, kwa maana tayari hili tukio limetoka sehemu nyingine na kuja kufanyika sehemu nyingine, ambapo tayari sisi kama tayari ni sehemu ya kusema kwamba sisi tumefanya tukio, wananchi wangu wamefanya tukio, lakini kwa mtu ambaye tayari amefanya tukio hilo, si kwamba ni sisi kama watu wa Isangu wamefanya tukio hilo, na huyo mtu hatumtambui katoka ametoka naye wapi na kuja kumtupia katika mazingira ya mtaa wangu wa Isangu. Kwa hiyo natoa rai kwamba kwa yote yule, kama tukio imeshatokea sehemu ambayo imetokea, basi huko ndo amalizane, sio kuja kufanya tukio kwenye mtaa wangu. Hiyo natoa rai kwa mtu yoyote ambaye tayari atakuwa amekutwa kwenye tukio.
Leonard Haonga na Kai Sangu. Kwa kweli mimi tunatoa rai kwa vijana kwamba jamani, maisha yapo, vijana tuwajibike. Kuwajibika ni kutafuta maisha, sio kutafuta kwa njia ya wizi. Uwizi tutaendelea kupotea vijana kwa kutafuta maisha ya shortcut. Cha msingi tu tupambane. Sasa hivi kuna kufyatua tofali mbugani, kuna vibarua, kuna vitu vingine, ila ya kuvizia kwamba mtu ameenda kuoga, unaingia ndani unaiba vitu. Mtu ametafuta pikipiki yake amesota miaka karibu 10, wewe unakuja unamchukulia. Kwa kweli vijana tubadilike, ili swala litatumaliza. Na sisi kama vijana hatuungi mkono kwamba mtu awe mwizi. Tunachotakiwa tupambane, tutafute maisha, kazi zipo. Ukiwa mvivu ndo tutaishia hivi. Cha msingi tu tupambane, tutafute maisha, tusitamani vya watu.